Pamoja. Mordekai akaenda akamfuata Esther, akamwambia Esther, usipotusaidia, yani mwenye option ya kuwasaidia Wayahudi ni Esther. Amekaa kwenye jumba la mfalme. Mfalme, waziri mkuu ameandika barua kwa ajili ya kuangamiza watu wanaitwa Wayahudi. Kwa lugha nyepesi, labda niseme kuna mtu kwenye kabila mojawapo, labda tuseme kabila la Wakinga, kabila la Wakinga au Wanyamwezi. Wanyamwezi tuseme walikuwa wanaishi pahala pamoja. Wakati wanaishi pale, mfalme ameoa Mnyamwezi, lakini mfalme sio Mnyamwezi. Si tumeelewana? Hiyo lugha nataka ili izame ndani mwako. Ameoa lakini sio kabila hilo. Huyo mama mwenye hilo kabila, kuna waziri mkuu akawa anataka kuangamiza ile kabila lote. Mordekai akampata Esther, akamwambia Esther, naomba utusaidie leo, na usipotusaidia leo Mungu atainua mtu mwingine, lakini wewe na familia yako mtaangamia. Tunaangalia huyu Mungu ana namna gani? Anamwambia Mungu anasema eti wewe nimekupa jukumu la kukusaidia, na ndio maana hata wewe hebu sema amen. Mungu akikupaka mafuta akakupa uvuvio wa Roho Mtakatifu, watu wakakosekana wa kukusaidia, Mungu atatafuta njia nyingine, na yule ambaye aliacha kukusaidia, Mungu anamweka kuwa kama akiba. Sio tumeelewana? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi nachotaka unielewe, nikwambie hivi, mimi usiponisaidia Bwana atainua mtu mwingine. Mimi Mungu amekuweka, amekutia mafuta kwa nafasi hiyo, unaonekana unafaa, kwa muda huo unaonekana unafaa, una ada ya kunilipia shule. Tumeelewana? Yaani kuna muda neema unatakiwa unasema hivi, wewe Mungu amekupa neema ya fedha ili unilipie ada, ila umekataa. Ila Mungu atainua njia nyingine, ila akiinua njia nyingine kuna jambo atalifanya. Hebu sema amen. Kuna watu wengi tunamchukulia Mungu ni Mungu wa kiunyonge unyonge namna hii. Unakuta mtu anakuambia bwana, ukipigwa shavu hili basi geukia na hili huku, afu unapigwa na hili huku. Biblia tena inakwambia bwana, heri kutoa kuliko kupokea. Kuna muda lazima tuangalie. Nikwambie, dini haikupeleki mbinguni. Dini ni mfumo ambao mtu alikaa akawaza, akasema tumtafute Mungu kwa namna gani? Akasema bwana, hapana, mimi nasikia mwamko, akaanzisha dini ya Roman Catholic. Lakini tunachotafuta ni kile kilichopo ndani. Baadaye wameendaenda, mtu mmoja akaona haviko sawa, anaitwa Martin Luther, akatoka kwenye mfumo wa Roman Catholic, akaenda akaanzisha kitu kinaitwa KKT. Ameanzisha KKT. Baada ya muda kuna watu wamekaa, akaanza kuwaza, wengine mule mule wanawaza, mbona huu mfumo uliotengenezwa kama hauko sawa, na wenyewe tena wakajengua, na wenyewe tena wakajengua, na wenyewe tena wakajengua. Ina maana dini ni mtu tu alikaa akawaza, akasema tumtengeneze mfumo na mfumo huo hivi, ila kinachopatikana ndio chema sana. Na ndio maana huwa hatuangalii sahani ni sahani ikoje, ni nyeusi au ya njano, ili mradi kama imebeba pilau basi inatakiwa kuliwa. Sisi tumeelewana? Hebu sema amen. Ili mradi kama ina pilau yafaa sana kwa matumizi. Hebu sema amen. Yawezekana kama ina ndizi zile za Bukoba yafaa sana kwa matumizi. Yawezekana ina mchembe yafaa sana kwa matumizi. Ndivyo ilivyo dini. Na tulipokuja mahali hapa hatuangalii jengo, hatuangalii chochote. Tunachoangalia kilichopo ndani ya ufufuo na uzima. Hicho ndicho ambacho tunachokitafuta hapa. Haleluya, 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 haleluya. Leo ni siku ya ajabu sana. Hebu sema amen. Tutatoka baada ya ibada hii, nakwambia piga kifua mbele. Akikataa mtu yoyote kukudhamini chochote, Mungu atainua mtu mwingine. Akikataa mtu kukupa shamba, Mungu atainua mtu mwingine. Mchumba akikukataa, Mungu atainua mtu mwingine. Nasema kama akikukataa, Mungu atainua mtu mwingine. Haijafika mwisho bado, safari bado inaendelea. Watu watakuja na watu huwa wana kawaida ya kubadilika. Mungu akupe watu sahihi kwa jina la Yesu. Pokea watu sahihi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kilichopo ndani ya sahani ndio hiki tunakula sasa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Nimekwambia leo ni siku ya kulipiza kisasi. Hebu sema leo nalipiza kisasi. Hebu sema leo nalipiza kisasi. Bwana kumbe huwa analipiza kisasi. Ni wewe tu. Unaamua una message moja, dada ya yale mambo yetu basi. Baada ya hapo unaamua kuvaa nguo ya Chama cha Mapinduzi cha CCM. Unasema Mama Samia hoi, mitano tena, achana na mitano tena. Suka vizuri, pendeza vizuri, kula vizuri, style vizuri. Hapo ndio unalipiza kisasi kama hujui. Sio, umenielewa? Nunua miwani mingine.
Tuone kama atafika wapi. Umekataa kunisaidia, Mungu atainua mtu mwingine. Tuone anioe huyo wa namna gani, ana komwe kubwa. Wewe komwe, unaongea komwe. Mungu analeta watu wa tofauti tofauti. Unaongelea nini? Mwambie mwenzio unaongelea nini? Mwambie unaongelea komwe. Mwambie yupo wa sampuli yangu wewe. Tumeelewana? Sisi tumeelewana? Kila mtu hapa ukikataa kunisaidia atakuja mwingine. After roho, chochote unachokitaka kinamilikiwa na mtu. Kwa hiyo ukikataa wewe, Mungu atainua mwingine na Mungu atakuweka kuwa kama akiba. Wakati napanda juu utaniona tu na hautakula yale matunda ambayo mimi naenda. Kuna watu kwenye Biblia, kuna siku moja wakasema Bwana, tubaki hapa au twende. Wakoma, tubaki hapa au twende tu, maana njaa ni kali sana. Tukibaki twakufa, tukienda twafa. Nikwambia hata kama hali ikiwa ngumu namna gani, watu wengi wamekataa kukusaidia, haina maana ya kwamba ubaki pale pale. Wana mbali, nimenielewa? Haina maana ubaki pale pale, inatakiwa uende tu, piga hatua vile vile. Mungu atakachokifanya atafanya jambo kubwa sana baadaye. Yaani nakwambia, nataka watu mashujaa hapa, nataka vijana mashujaa hapa, nahitaji wamama mashujaa hapa, nahitaji wamama mashujaa, mashujaa, mashujaa. Ukiumizwa endelea kula vile vile. Haleluya! Hebu sema amen. Mwambie mwenzio umeelewa, lakini ukikataa kunisaidia. Sisi tumeelewana? Umeelewa? Waacheni, hebu sema waacheni. Kuna wengine wanataka kusujudiwa sujudiwa, wengine wanataka kusujudu ndio tukupe kidogo. Hebu sujudu, hebu sujudu, kukukopesha mpaka mjadala, utanilipa kweli? Wewe mbona kama hufanani? Wewe subiria, nitakapokuwa napanda juu ndipo utakaposhangaa na hautakula, utayaona tu. Nasema ukiniona leo nimezama kwenye madeni, ujue baadaye ndio mkopeshaji. Nakwambia ukiniona baadaye nimezama kwenye vikoba, nimezalilika, nakwambia usininyoshe kidole, kuna jambo litatokea, kuna jambo litatokea, kuna jambo litatokea. Haleluya, haleluya. Wewe mama, watu wasikudharau. Umezama kwenye mikoba, najua lengo lako lilikuwa jema, ila kuna jambo limetokea. Nasema kuna jambo limetokea. Wale wanaokubeza hawajui ndio unainuka vile, hawajui ndio unainuka vile. Leo kwenye madhabahu hii ya ufufuo na uzima natangaza, inukeni wanangu, tuongoze, inukeni tuongoze, ustawi tuongoze, twendeni tuongoze. Tumechekwa sana, tumezomewa sana, ni saa ya kuinuka. Mama umeongelewa sana, ndoa yako imeongelewa sana, nasema inuka neno kwa jina la Yesu. Haleluya. Watashangaa yule baba aliyekuwa aachi hela, wakaanza kusema, watashangaa kuna sare sare zinaanza kushonwa. Utashangaa jamani, imetokeaje hiyo? Unashangaa baba anakuambia hebu twende leo tukale hotelini, leo usipike nyumbani. Wanasema huyu aliyekuwa hatoi hela, kuna jambo linaweza kutokea. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sisi tumeelewana? Yoyote, mwambie, mshike mkono mwenzio, mwambie yeyote ukikataa kunisaidia kuna njia itatokea. Yohana mwambie kwa sauti, hebu mwambie ukikataa kunisaidia njia nyingine inakuja. Wewe ni nesi, umekataa kunichoma, atakuja mwingine. Wewe ni daktari, umekataa kuna atakuja mwingine. Na nasema hivi, atakuja mwingine. Na ndio maana Mungu wa ajabu sana. Kuna wengine mmetoka kwenye makanisa mengine, waliwaona wanini, waliona hufai chochote, walisema maskini, walisema hufai chochote, ila umekuja hapa nakwambia ndio Mungu alikusudia hivyo, utengwe kule uje hapa, uende pale uje hapa, utengeneze kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa hebu sema amen. Naomba ukae kwa dakika chache. Angalia, anasema Bwana hulipiza kisasi. Yaani nikisikia kisasi, nikisikia kisasi. Mungu ni Mungu wa kisasi. Hebu sema Mungu ni Mungu wa kisasi. Mungu ni Mungu wa nini? Wa kisasi. Mungu anasema anawapiga na anawawekea adui, yaani anawaweka kuwa kama akiba ili baadaye wanyooshe vizuri. Hebu sema amen. Tuangalie kwenye Biblia. Kuna mtu mmoja anaitwa Esther.
Kitabu kimoja cha Esther, funga pamoja na mimi. Jambo la kwanza kabla tujaenda hapo, kuna kipindi kimoja, kuna mtu ukiona kuna mtu anaitwa mtesi, kuna watu wanaitwa watesi, watesi na kuna adui. Mtesi na adui. Adui ni mtu yule anayekupinga tu, anayekupinga tu. Na kuna adui wametofautiana. Kuna adui anayetumia nguvu ya giza na kuna mtesi mwingine, yani hapendi maendeleo yako, hana uchawi wowote, ila kila siku ni kukichongelea kwa bosi. Unajua kwa sababu leo wakati amebeba mimi alidondosha waya ukakatika, ndio maana tumeenda kwenye sherehe haiwaki. Huyo ndo mtesi nasema, sisi tumeelewa. Tumekusanya matenti, kiti kimoja pasi amepeleka nyumbani, yule ndo mtesi. Sisi tumeelewana. Kuna mtesi na adui, lakini kuna nataka sasa tuhame katika mawazo fulani hivi. Kuna adui ambaye ana maarifa kiasi kwamba anaweza kukuingiza wewe utumwani na usijue kwamba umeingia utumwani. Sisi tumeelewana? Zamani watu waliosoma history watakubaliana na mimi. Zamani kuna kitu kilikuwa kinaitwa utumwa. Hebu sema utumwa. Watu waliosoma utumwa, kwa watu waliokuwa wanafanya biashara ya utumwa, biashara ya utumwa ni mfumo unaotoa fursa kwa mwanadamu kumiliki binadamu mwenzake kama mali yake. Binadamu anayemilikiwa anakuwa hana hadhi, ni sawasawa na chombo au kifaa. Zamani kulikuwa kuna biashara hizo za nini jamani? Utumwa. Utumwa ilikuwa ni kiasi kwamba watu wanatoka mbali wanakuja kwa ajili ya labda wanaichukua labda hii Tanzania, na sio kwamba wanachukua watu wote, inafanyia kwanza biashara ya watu. Lakini iko hivi, licha ya kuwa ni biashara ya watu, anayepatikana ni mtu huyo mmoja mwenye wazo. Waga utumwa haukuanza hivi hivi, anapatikana mtu mmoja mwenye nini jamani? Mwenye wazo. Anawaza Tanzania kuna mali nyingi, Tanzania kuna malighafi nyingi, ila nifanyaje niweze kuteka? Jambo la kwanza anakuja kwa mabavu. Akija kwa mabavu, anakamata zile sekta muhimu zinazoongoza jamii. Kwa mfano, kila jamii unayoiona, kwa mfano hawa watoto unaowaona, kuna kakatoto tu kamoja ka kiongozi wao, sisi tumeelewana? Iko hivyo, yani Mungu ametengeneza hivyo. Unaweza kukuta kamaria kakitoka nje na wakina Yoha wote wanaenda, ina maana hawa wana sifa ya nini? Uongozi. Walikuwa wakifika wanakamata kiongozi, kiongozi akitekwa, wale wote wa chini wale wote mnakuwa chini ya umiliki. Hebu sema amen. Mnakuwa chini ya nini? Ya umiliki wake. Lakini kuna baadhi ya vitu anavifanya, akishawateka yeye anaondoka, anaendelea na mambo yake mengine, kwa sababu unakuta anamiliki labda hapa, anamiliki labda Bagamoyo, anamiliki sehemu tofauti tofauti, au amemiliki kwa mfano Kahama hii ni kubwa sana, kila unakuta eti kiongozi wake ni nani? Ni mmoja. Anateka zile sekta za muhimu. Akishafanikiwa kuzishika zile sekta za muhimu, anachofanya anachukua viongozi wake, au anatafuta mtu, kwa mfano anamweka labda awe gavana awe nani, anamleta, analeta na mila na tamaduni za kule alikotokea, ili nyie kuwaambukiza. Si tumeelewana? Iko hivi. Ndio maana kipindi ambacho cha Yesu wakati anataka kuangamizwa, kulikuwa kuna ubishani. Kulikuwa kuna ubishani huu hapa. Kama mnakumbuka, kuna kipindi ambacho Yesu alitakiwa kuangamizwa. Yule mtu akamwambia nani, akamwambia mpelekeni kwa Pilato. Hebu sema amen. Mpelekeni kwa nani? Kwa Pilato. Pilato alikuwa sio mtu wa pale, sio mzaliwa wa pale. Sisi tumeelewana? Tuseme ni kama governor ambaye kulikuwa kuna mtu ambaye anatawala juu sana, lakini sio kabila la pale. Akaitwa akawa anamiliki pale, anamwakilisha kama mimi ninavyomwakilisha Baba Gwajima hapa. Sisi tumeelewana? Kama mimi ninavyomwakilisha Baba Gwajima, ina maana hivi, nilikukuta ndani yako kumejaa asalamu alaykum, nilikukuta ndani yako kumejaa tunguli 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 makubwa. Zote hizo ni salamu zote. Nilikukuta ndani mwako kumeandikwa Yesu asifiwe, mwana kondoo amechinjwa. Ila nilipokuja nimekuja na kitu kisalamu kimoja kinaitwa majeshi majeshi. Hebu sema amen. Ina maana nimekuja baada ya kutumwa. Nilipokuja baada ya kutumwa, nimewaambukiza ile tamaduni yetu ya kule kwetu. Sisi tumeelewana? Kwa lugha nyingine iko hivi, unaweza kufanywa mtumwa bila wewe mwenyewe kujijua. Iko hivi, anaweza kupatikana mtu akaja kwako, ila lengo la mazumuni ni adui, ila anabadilisha kwanza mfumo wako wa saikolojia, unajikuta unaishi utumwani. Kuna mwingine sio kwamba umelogwa, ila tu mfumo wako, kuna mtu ameagizwa, amekuteka bila wewe kujua, amebadilisha ufahamu wako, Amebadilisha akili yako. Ndio maana anasema ukikaa na jambazi matatu, baada ya muda na wewe utakuwa jambazi la nne. Hebu sema amen. Watu wanaofuatilia taarifa ya habari. Juzi kuna kaka mmoja alikuwa yuko Arusha. Yule kaka yuko Arusha, hajawahi kujisaidia sehemu yoyote, huwa anajisaidia ndani. Ana ndoo ndani za kutosha, ana madumu ndani ya kutosha, mengi makubwa, na yale madumu na mandoo yote yamejaa haja unazozijua wewe. Ndoo zina haja zake, na ni kijana mzuri anachoma chipsi. Sisi tumeelewana? Wewe kula kula chipsi tu. Kula kula chipsi tu. Umeelewa? Kula kula chipsi tu. Ndio maana tunashangaa vile jana, mbona tunaweka upako anenepi? Kumbe zile chips. Iko hivi, hebu sema amen. Angalia, huyu kijana ana shughuli zote anazifanyia ndani tangu amehamia mkoa wa Arusha. Juzi jana wananchi wakaenda kuvunja nyumbani kwake kwa sababu kuna harufu sana. Kuvunja, wanamkuta ndani ana kebo moja, alafu ana chaji na ana simu ya smartphone, lakini ndani mwake kuna makopo ya haja zote. Chupa zile ziko lita 70 ziko pale, zote zimefull mpaka juu. Wataalamu mtanielewa. Kuna wale wavivu vijana wenzangu kutoka nje huwa mnasahau ndani. Mpaka mgeni anatokea, unatoka haraka haraka, unashangaa umemwaga chupa chote kimebadilika rangi. Ya sasa yeye ameweka ndani, anaishi nayo. Baada ya muda kuwafuata marafiki zake, wanasema hata sisi tumejifunza, lakini tulikuwa tunamwambiaga wewe unatoa nje, yeye alikuwaga hatoi nje, lakini yeye ni ndagu. Lakini tuangalie marafiki zake, je, wako vipi? Na marafiki zake, baadhi ya marafiki wanafanya hivyo hivyo. Kuna mtu anaweza kutumwa kwako, anaoda kutoka juu ili akufanye kuwa mtumwa bila wewe mwenyewe kujijua. Iko hivi, hebu sema amen. Mfano mzuri ndio huo ambao kama nimekutolea. Anaweza kupatikana mtu mwenye mamlaka akatuma mtu akaja ili akaambukiza akawatengeneza watu wa sampuli sawa sawa na ile mamlaka ya kule juu. Nilimkuta mimi Steve zamani, wakati nakutana naye alikuwa hawezi kusali kanisa lingine zaidi ya FPCT. Anakwambia baba, mimi FPCT ni damu damu. Vile vidada vikamwambia twende tukupeleke, twende tukupeleke. Vikamleta, alipokuja akajikuta ni wa nyumbani. Wa nyumbani wa wapi? Kwenye kupigwa msasa sasa hivi hata Bwana Yesu asifiwe ni changamoto. Ukimwambia unakuta majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Na ndivyo ilivyo. Kuna mtu anaweza kukaa mahali akasema ili nimfunge yule dada au nimfanye kuwa bila kutumia uchawi, ili nifunge tu mawazo yake, kwa sababu ukifanikiwa kufungwa tu mawazo au fahamu huwezi kwenda popote. Si tumeelewana? Tunazaliwa mara moja, tunakufa mara ngapi jamani? Mara moja. Kuna mtu hapo ukimwambia una wazo la kiwanja, atasema kiwanja cha nini? Tunazaliwa mara, tunakufa mara, umefungwa. Kiwanja cha nini mimi? Ina maana hata adui anajua nikicheza tu na ufahamu wa mtu nimeongoza familia. Nikicheza tu na ufahamu wa baba nimeongoza familia. Nikicheza tu na ufahamu fulani nimeongoza familia. Mungu anasema hivi, kumbe Mungu ana kawaida kulipiza kisasi. Adui yoyote yule anayepatikana, sio adui mmoja. Sisi tumeelewana? Sio adui mmoja. Adui yoyote yule anayekupinga makwenda pahala popote, hatuna option nyingine kumwombea adui msamaha. Tunachotakiwa ni kufanya kuna mambo mawili. Adui amekushinda sana, muombee neema ya wokovu. Ikishindikana ni upanga tu unatakiwa umpitie. Akikupinga sana, baada ya muda mweke kuwa kama akiba. Mungu ana kawaida hiyo, anakuwa kama akiba. Ikatokea siku moja kuna mtu anaitwa Esther, kuna mtu anaitwa Mordekai, kuna mtu anaitwa Haman. Haman akasema nitamwangamiza Mordekai. Akaandaa mti kwa ajili ya kumtundika. Ishara ya kutundikwa sio jambo jema. Hebu sema amen. Hivi unajua kwa nini Yesu alitundikwa? Hivi ngoja, hebu fungua pamoja na mimi mara moja. Shatekepa. Rema makapa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 na mstari wa 23. Sheria hii ni sheria nyinginezo. Ikiwa mtu, naomba nianze mstari wa 22. Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Waislamu wengi huko tunapenda kutumia hapa. Waislamu ndio wanakuambia nyie, Yesu, soma ile andiko. Yesu aliangikwa msalabani. Alipoangikwa msalabani.